Catherine Imuragit, KTN, Nairobi.
Naam, ukame wa muda mrefu nchini umesukuma jamii za wafugaji kwenye ukingo, huku mifugo ama mifumo ya ufugaji wa jadi wakikumbwa na athari za mabadiliko ya hali ya anga. Familia nyingi zimepoteza vyanzo vya vyakula na pia kipato cha kwa sababu ya mifugo wameangamia kutokana na makali ya njaa. Ili kukabiliana na athari hizi, mpango wa kuboresha mifumo kupitia teknolojia ya akili unde yani AI umeanzishwa ili kuzalisha mifumo walio na uwezo wa kustahimili ukame katika maeneo yaliyoathirika na ukame. Esther Diana alizuru eneo la Kajiado ya Kati na kuandaa taarifa ifuatayo.
Aina ya mifugo ambao hawajazalishwa kupitia teknolojia ya kisasa na ambao hutegemea malisho machache wanaonekana wakidhoofika haraka wakati wa ukame. Wafugaji wameripoti kupungua kwa mifugo kwa kiasi kikubwa. Kaya zimepoteza mamia ya ng'ombe na mbuzi tangu 2025, huku wanyama waliosalia wakitoa kiwango kidogo cha maziwa na hivyo kuathiri utoshelezaji wa chakula na kipato cha wafugaji. Shirika la Msalaba Mwekundu nchini kwa ushirikiano na serikali ya kaunti ya Kajiado na kituo cha rasilimali za jenetiki za wanyama nchini KAGRC imeanzisha mradi wa kuboresha mifugo kwa kutumia teknolojia ya akili unde AI. Mbinu hii inaendelezwa kwa kutumia jenetiki bora zinazostahimili hali ya hewa. Mpango huu unalenga ng'ombe 1000 katika kaunti ndogo za Kajiado. Mifugo waliochaguliwa wanasawazishwa na kutiwa mbegu kutoka kwa mifugo walio na uwezo unaostahimili hali ya anga.
We are synchronizing cows and inseminating them. We are using a synchronization protocol called 7-day co-sync.
Kwa wafugaji wa Kajiado walioathiriwa na ukame, hii hatua itawezesha kujitegemea kwa wafugaji na kuvunja mzunguko wa hasara.
Ukiweza kujua kwamba kwa wakati fulani unatarajia mvua, unaweka ng'ombe mbegu kulingana na ile wakati unataka ipate hiyo ndama.
We are looking forward to having more advanced livestock breeds.
Teknolojia ya kuboresha mifugo na mabadiliko kutoka kwa mila za jadi ilikumbana na upinzani kutoka kwa wenyeji, lakini sasa simulizi zimebadilika, kwani mamia wanadhihirisha kukubaliana na teknolojia mpya.
So we don't want to come to Kajiado kupaliana tu mahindi. We can't do this forever.
But we will also invest and address the capacities of our communities to stop being vulnerable.
The genetics we have, animals can feed on less fodder and still give maximum production. The bulls that we rear in our stations are locally produced or bred, and it's not GMO. This is our own cows.
Kutokuwepo kwa akiba ya chakula cha kutosha na masoko yanayopatikana kumeainishwa kama masuala yanayozidisha udhaifu huu na kuacha jamii kutegemea misaada ya dharura ambayo haiwezi kushughulikia migogoro inayoshuhudiwa mara kwa mara.
Na mtazamaji, kwa taarifa hiyo utaniruhusu nikufahamishe kuhusu utabiri wa hali ya anga hapo kesho, ambapo maeneo mengi tu nchini kesho yatakuwa na hali ya mawingu, lakini pia vipindi vya jua katika siku ya kesho. Lakini pia maeneo kama vile Mount Kenya, eneo la mlima, eneo la kati ya nchi na maeneo mengi pia kutakuwapo na mvua zitakazoandamana na ngurumo za radi. Kwa utabiri wa hali ya anga kwa uketo nitakuacha nao papa hapa KTN. Jina langu ni Sam Amani, mwenzangu kwa lugha ishara amekuwa Meresha Witi. Wikendi njema.